Tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo.
Tushirikishane tone la upendo. Ndugu wapendwa, karibuni tusikilize neno la Mungu na tafakari ya Jumapili ya 31 ya mwaka A wa Kanisa. Masomo yetu ya leo yanatukumbusha majukumu yetu. Hivyo leo tuombe neema ya kutimiza majukumu yetu na tumwombe Mungu msamaha pale tulipomkwaza yeye na watu wake kwa kushindwa kutimiza majukumu yetu. Somo letu la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Malaki sura ya kwanza aya ya 14 hadi sura ya pili aya ya pili aya ya 8 hadi ya 10.
Mimi ni mfalme mkuu, asema Bwana wa majeshi, na jina langu latisha katika mataifa. Na sasa, enyi makuhani, amri hii yawahusu ninyi. Kama hamtaki kusikia na kama hamtaki kuitia moyoni, ili kulitukuza jina langu, asema Bwana wa majeshi, basi nitawapelekeeni laana, nami nitazilaani baraka zenu. Bali ninyi mmegeuka mkaiacha njia, mmewakwaza watu wengi katika sheria, mmeliharibu agano la Lawi, asema Bwana wa majeshi. Kwa sababu hiyo, mimi nami nimewafanya ninyi kuwa kitu cha kudharauliwa na wanyonge mbele ya watu wote, kama vile ninyi msivyozishika njia zangu, bali mmewapendelea watu katika sheria. Je, sisi sote hatuna baba mmoja? Mungu aliyetuumba siye mmoja tu? Basi mbona kila mmoja wetu anamtenda ndugu yake mambo ya hiana, tukilinajisi agano la baba zetu? Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
Na somo letu la pili ni waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike sura ya pili aya ya 7 hadi ya 9 na aya ya 13.
Ndugu zangu, tulikuwa wapole kati yenu, kama mlezi awatunzavyo watoto wake mwenyewe. Vivyo hivyo nasi tukiwatumaini kwa upendo mwingi, tuliona furaha kuwapa, si injili ya Mungu tu, bali na roho zetu pia, kwa sababu mmekuwa wapendwa wetu. Maana ndugu, mnakumbuka taabu yetu na masumbufu yetu, kwa kuwa mchana na usiku tulifanya kazi, tusije tukamlemea mtu wa kwenu awaye yote, tukawahubiri hivi injili ya Mungu. Kwa sababu hiyo sisi nasi twamshukuru Mungu bila kukoma, kwa kuwa mlipopata lile neno la ujumbe la Mungu mlilolisikia kwetu, mlilipokea si kama neno la wanadamu, bali kama neno la Mungu, na ndivyo ilivyo kweli kweli, litendalo kazi pia ndani yenu ninyi mnaoamini. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
Na somo letu la Injili linatoka katika Injili ya Mathayo. Tusikilize somo la Injili. Bwana awe nanyi na awe rohoni mwako. Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Utukufu kwako ee Bwana. Mathayo sura ya 23 aya ya kwanza hadi ya 12. Yesu aliwaambia makutano na wanafunzi wake akasema, waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa. Basi yoyote watakayowaambia myashike na kuyatenda, lakini kwa mfano wa matendo yao msitende, maana wao hunena lakini hawatendi. Wao hufunga mizigo mizito na kuwatwika watu mabegani mwao, wasitake wenyewe kuigusa kwa kidole chao. Tena matendo yao yote huyatenda ili kutazamwa na watu, kwa kuwa hupanua hirizi zao, huongeza matamvua yao, hupenda viti vya mbele katika karamu na kuketi mbele katika masinagogi, na kusalimiwa masokoni, na kuitwa na watu Rabi. Bali ninyi msiitwe Rabi, maana mwalimu wenu ni mmoja, nanyi nyote ni ndugu. Wala msimwite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja, aliye wa mbinguni. Wala msiitwe viongozi, maana kiongozi wenu ni mmoja, naye ndiye Kristo. Naye aliye mkubwa wenu atakuwa mtumishi wenu. Na yeyote atakayejikweza atadhiliwa, na yeyote atakayejidhili atakwezwa. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Ndugu wapendwa, katika somo la kwanza, Mungu kwa kupitia kinywa cha Nabii Malaki, Mungu anawakaripia na kuonya makuhani wake kwa kushindwa kutimiza majukumu yao ya kikuhani. Katika Agano la Kale, kuhani alikuwa na majukumu yafuatayo. Kwanza, kutolea sadaka ya upatanisho kwa Mungu kwa maondoleo ya dhambi zao na dhambi za watu wengine. Pili, kuongoza ibada. Tatu, kusali. Nne, kusamehe. Tano, kufanya miujiza. Makuhani hawa walishindwa kutimiza wajibu wao wa kikuhani. Katika kipindi hicho watu walikuwa wamekata tamaa. Maadili na imani vilikuwa vimeporomoka kwa sababu ya makuhani hawakutimiza wajibu wao. Kilikuwa ni kipindi ambacho taifa la Israeli wamesharudi kutoka utumwani Babiloni na hekalu limeshajengwa. Hivyo Nabii Malaki anaonyeshea kidole makuhani kwa kushindwa kutimiza nyajibu zao na anawatajia waziwazi makosa yao. Kosa lao la kwanza, sadaka walizomtolea Mungu hazikumpendeza Mungu. Makuhani walipaswa kumtolea Mungu sadaka yenye kumpendeza Mungu. Kondoo mzuri ndio walipaswa kumtolea sadaka kwa ajili ya maondoleo ya dhambi zao na dhambi za watu wengine. Wakati mwingine hawakumtolea Mungu kondoo aliyenona, bali ambaye ni dhaifu. Ndugu wapendwa, kwa ubatizo nasi tu makuhani. Tujiulize, je, sadaka zetu zinampendeza Mungu? Je, tunamtolea Mungu vitu vya thamani kubwa au vya thamani ndogo? Tukijichunguza twatambua kwamba hatumtolei Mungu sadaka ya thamani kubwa, bali tunamtolea Mungu sadaka ya thamani ndogo sana. Ndiyo maana kama ni sadaka ya fedha, tunaichange, tunaipunguza uthamani wake kwa kuichange, ndipo tunaenda kumtolea Mungu. Kama ni wanyama, tunamtolea Mungu kuku, mayai, lakini mbuzi na ng'ombe, vitu vya thamani kubwa, hatumtolei Mungu. Tukitaka sadaka zetu zimpendeze Mungu na tupate baraka zake, tumtolee vitu vya thamani na tutoe kwa moyo na hiari. Hivyo leo tunakumbushwa wajibu wetu. Dhambi ya pili, makuhani waliangalia maslahi yao binafsi. Walikuwa ni wafanyabiashara katika kazi ya Mungu. Watu walipotimiza sheria za Kiyahudi, walipoenda kumtolea Mungu mzaliwa wa kwanza, walipaswa kwenda na sadaka kama njiwa kwa mtu ambaye ni maskini na kondoo kwa mtu ambaye ni tajiri. Watu walipofika na wanyama wao, makuhani walikataa baadhi ya wanyama na kusema kwamba ni dhaifu na hivyo hawafai kwa sadaka, na badala yake wao walikuwa na mifugo ili kuwauzia watu walioenda na mfugo dhaifu. Ndiyo maana Yesu alipowakuta wanafanya biashara hiyo hekaluni, aliwasambaratisha biashara zao, kwani alichukizwa. Ndugu wapendwa, nasi huenda tumedondoka katika hii dhambi kwa kuuza visakramenti kwa bei kubwa mpaka watu wa kawaida wanashindwa kununua, na wengine vifaa vya ibada tumegeuza ni mtaji kwa kuuza kwa bei ya juu sana. Je, kwa kufanya hivyo tunategemea tupate baraka za Mungu? Tutambue kwamba tunamchukiza Mungu. Dhambi ya tatu, makuhani walijitukuza wao badala ya kumtukuza Mungu. Makuhani walipaswa kusema kwa jina la Mungu katika shughuli zao. Walipaswa kumtukuza Mungu. Wao walifanya kazi ya Mungu, lakini hawakulitukuza jina la Mungu, bali walijitukuza wao. Nasi huenda tumedondoka katika hii dhambi. Badala ya kumtukuza Mungu, tumejitukuza wenyewe. Kwa kupitia kazi ya Mungu, majina yetu huenda yamekuwa maarufu zaidi kuliko jina la Mungu, na huenda majina yetu yanatajwa zaidi kuliko jina la Mungu. Yesu daima hakujitukuza, ila alimtukuza Mungu Baba yake. Lakini sisi huenda tumewatukuza watumishi wa Mungu kuliko Baba yetu wa mbinguni. Katika sehemu zetu za utume, huenda tunafanya utume au shughuli nyingine kwa madhumuni ya kwamba majina yetu yatukuzwe. Dhambi ya nne walioifanya makuhani ni kutojali shida za watu. Makuhani kwa kuwa walifanya kazi ya Mungu, walipaswa kusikiliza shida za watu na kujali shida zao. Lakini wao walipotezea shida za watu waliowahudumia. Nasi huenda tumedondoka katika hii dhambi ya kutojali shida za watu. Watu tunaowahudumia huenda wametueleza shida zao, lakini sisi tumepotezea shida zao na tumeshindwa kuwasaidia. Hivyo leo tunakumbushwa majukumu yetu. Dhambi ya tano ya makuhani, Walisisitiza mambo yasiyo ya msingi kwa wokovu, wakaacha kusisitiza yaliyo ya msingi kwa wokovu. Walipaswa kusisitiza upendo zaidi, kusameheana, moyo wa sala na toba, lakini wao walisisitiza sadaka zaidi kuliko mambo yaliyo ya msingi kwa wokovu. Nasi huenda tumedondoka katika hii dhambi kwa kusisitiza watu watoe sadaka kuliko ibada kwa Mungu, kuliko upendo na kadhalika. Hata kama tunasisitiza sadaka, tuwafundishe watoe kwa moyo na hiari na sio kuwalazimisha, kwani tukiwalazimisha hawapati baraka yoyote, ila wakitoa kwa moyo na hiari wanabarikiwa na Mungu. Hivyo kwa kushindwa kutimiza wajibu wao walimkwaza Mungu, waliwakwaza watu wake Mungu pia. Hivyo Mungu aliahidi kuwaondolea baraka. Ndugu wapendwa, tutambue kuwa ibada isiyo sahihi ni chukizo kwa Mungu na Mungu atatuondolea baraka. Kuchanganya ibada kwa Mungu na imani za kishirikina ni chukizo kwa Mungu. Ulipuaji wa ibada ni chukizo kwa Mungu. Tunamkwaza Mungu na wanadamu. Mungu anatuondolea baraka, na akishatuondolea baraka tunakuwa ni watu wa kudharaulika. Ndugu wapendwa, katika somo la Injili, Yesu anawanyoshea kidole waandishi na Mafarisayo juu ya dhambi zao. Ndugu wapendwa, sababu kubwa ya waandishi na Mafarisayo kunyoshewa kidole ni kiburi, dharau, majivuno na majigambo yaliyotokana na elimu waliokuwa nayo. Katika jamii ya Kiyahudi kulikuwa na makundi saba: waandishi, Mafarisayo, Masadukayo, Maherode, Wazeroti, wanasheria na kadhalika. Lakini katika makundi yote, kundi la Mafarisayo na waandishi ndio waliokuwa wasomi zaidi kuliko makundi mengine yote. Wao walisoma kwa muda wa miaka 38. Hivyo kwa kuwa walikuwa ni wasomi zaidi kuliko makundi hayo yote, wakajivuna na kujiona bora zaidi na kutumia elimu yao vibaya kwa ajili ya kuwanyanyasa wengine. Elimu iliwafanya washone mavazi tofauti na wengine ili kujionyesha. Elimu iliwafanya wapende kukaa viti vya mbele. Elimu iliwafanya watafute sifa na heshima kwa nguvu. Ndiyo maana Yesu anawanyoshea kidole juu ya dhambi walizotenda kutokana na elimu yao. Chanzo cha hayo yote ni elimu waliokuwa nayo. Hivyo Yesu anawanyoshea kidole juu ya dhambi zao na kutaka wabadilike na watu wengine wasiige. Dhambi ya kwanza walioitenda waandishi na Mafarisayo, hawakuwa watendaji. Kwa elimu waliokuwa nayo walipaswa kuwa watendaji kama Yesu. Kile walichokijua walipaswa kukiweka katika matendo, lakini wao hawakufanya hivyo. Ndiyo maana Yesu anawaambia wafuasi wao, chochote watakachoambiwa wayashike na kuyatenda, lakini kwa mfano wa matendo yao wasitende, maana wao hunena lakini hawatendi. Kwa nje walisisitiza upendo, amani, kuzifuata sheria, lakini wao hawakuzifuata. Nasi huenda tumedondoka katika dhambi hiyo. Kwa nje tunasisitiza haki, amani, umoja, upendo, kutokuvunja sheria, lakini tumekuwa wa kwanza kuvunja sheria, huku tukiendelea kusisitiza amani, umoja na uelewano viwepo. Hivyo Yesu leo anatukumbusha wajibu wetu kwamba kile tunachokijua tukiweke katika matendo. Dhambi ya pili walioifanya Mafarisayo na waandishi ni kuwatwisha wengine mzigo mzito mabegani na wao kutotaka hata kuigusa. Mafarisayo na waandishi walitunga sheria ngumu na kuwasisitiza watu wazifuate pasipo wao kuzifuata. Hali hii ikapelekea watu kushindwa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Nasi huenda dhambi hii tumeitenda kwa kutunga sheria ngumu ambazo zinapelekea Wakristo washindwe kumwabudu Mungu. Dhambi ya tatu ya Mafarisayo na waandishi, walipenda kujionesha. Hii ni kwa sababu ya elimu waliokuwa nayo. Walishona mavazi yanayowatofautisha na wengine, ili kila mmoja ajue kuwa ni Farisayo ambaye amesoma kwa muda mrefu. Hivyo mambo mengi walifanya kwa maonesho. Namna yao ya kusali ilikuwa tofauti na wengine. Namna yao ya kuongea ilikuwa tofauti na wengine. Ndugu wapendwa, nasi huenda tumetenda dhambi hii ya kupenda kujionyesha. Kisa wewe ni kiongozi, kisa wewe ni msomi, kisa wewe una cheo fulani. Hivyo umejionyesha kwa namna nyingi, kwa namna yako ya kuongea, kwa namna yako ya kuvaa. Lengo watu wakujue wewe sio wa kawaida, ni tofauti na wengine. Mbaya zaidi, hata katika kazi za Mungu tunafanya kwa maonesho ili tuonekane tofauti na wengine. Huenda unaimba kwa maonesho, huenda unatoa sadaka kwa maonesho. Yesu alisema wanaofanya kwa maonesho wameshapata thawabu yao.
Dhambi ya tatu ya Mafarisayo na waandishi ni kuchukua sifa ambazo hata sio za kwao. Kwa kuwa wao walikuwa ni wasomi, hivyo wakialikwa sehemu, moja kwa moja walienda kukaa viti vya mbele, kwani waliona wanastahili kwa sababu ya elimu yao. Hivyo walitafuta heshima kwa nguvu. Walitembea masokoni ili kujionesha na kusalimiwa na watu, na walipendwa kuitwa rabi. Ndiyo maana Yesu anatuambia, bali ninyi msiitwe rabi, maana mwalimu wenu ni mmoja. Msiitwe baba duniani, kwa maana baba yenu ni mmoja. Wala tusiitwe viongozi, maana kiongozi wetu ni mmoja. Mafarisayo walipenda kuheshimiwa zaidi ya Mungu. Walichukua sifa anazopewa Mungu, walitaka kupewa wao, kwa sababu wao ni wasomi. Nasi dhambi hii tumeitenda, hasa wasomi na wenye vyeo na viongozi. Tunapendwa kuita waheshimiwa, watukufu, na baadaye tunalewa sifa na heshima na kujiona sisi ni miungu. Na tukishalewa sifa na kujiona miungu, kifuatacho ni kutaka watu watuabudu. Dhambi ya tano, Mafarisayo walisisitiza zaidi sheria kuliko upendo. Lakini alivyokuja Yesu alisisitiza zaidi upendo kuliko sheria. Mfano, Mafarisayo walisisitiza sheria ya jino kwa jino. Yesu alisisitiza msamaha. Mfano, mwanamke mzinzi aliyefumaniwa alipaswa kuuawa. Yesu alimsamehe. Huenda nasi katika maisha yetu tumesisitiza zaidi sheria na kusahau upendo. Wakati fulani tumeshindwa kuwasaidia watu kwa wakati kwa sababu sheria inakataza. Kama kuhani alivyopita kando akashindwa kumsaidia mtu aliyepigwa, au tumeshindwa kuwasaidia wahitaji na wagonjwa kwa wakati, kisa muda wa kazi umeisha. Dhambi ya sita walioifanya Mafarisayo ni kujivuna, dharau na kujiona bora zaidi kuliko wengine kwa sababu ya elimu waliokuwa nayo. Nasi huenda tumetenda dhambi hii, kujivuna na kujiona bora zaidi na kuwadharau wengine, kisa elimu, kisa cheo na mafanikio tulionayo. Tunasahau kuwa hayo yote yanapita na wewe mwenyewe unapita. Hivyo dhambi walizotenda makuhani na Mafarisayo zinaendana, kwani wote walishindwa kutimiza vizuri majukumu yao. Makuhani walishindwa kutimiza majukumu yao ya kikuhani na Mafarisayo walishindwa kutumia vizuri elimu yao kwa ajili ya jamii. Ndugu wapendwa, katika somo la pili, Paulo anatukumbusha juu ya sifa za kiongozi, sifa za mtumishi wa Mungu. Paulo amekuwa mfano wa kuigwa katika kutimiza wajibu aliopewa na Mungu. Hivyo anaandika barua kueleza namna alivyotimiza majukumu yake kwa kanisa la Tesalonike. Kwanza, Paulo alikuwa mpole. Alitimiza majukumu yake kwa upole mkubwa. Maana yake alikubali kudharauliwa, kutukanwa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Nasi wakati fulani tukubali kudharauliwa na kutukanwa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Wakati fulani tufiche mamlaka yetu kwa nia njema. Upole uonekane zaidi kuliko mamlaka. Paulo alitimiza wajibu wake kama mlezi awatunzavyo watoto wake. Paulo katika kutimiza majukumu yake alitanguliza upendo zaidi kuliko sheria. Paulo anakuwa kinyume cha makuhani na Mafarisayo. Hivyo nasi katika utume wetu, katika nafasi za kazi tulizonazo, tutangulize zaidi upendo kuliko sheria. Tatu, Paulo aliwaombea Wakristo wake. Paulo daima hakuacha kuwaombea Wakristo aliowahudumia na kuwaandikia barua. Nasi katika utume wetu tusiache kuwaombea wale tunaowahudumia, tusiache kuwaombea wale tuliokabidhiwa na Mungu ili tuwahudumie. Mbali na kwamba tunawahudumia, lazima tuwaombee. Nne, Paulo hakuwa mzigo. Paulo alipoenda kuwapelekea habari njema wa Tesalonike, alifanya kazi ili asiwe mzigo. Sisi viongozi huenda tumekuwa mizigo mizito kwa wananchi wetu na Wakristo wetu kwa kuwatwisha mizigo mizito ya kodi na michango. Sisi viongozi, maisha yetu tukitegemea 100% kwa kodi na michango ya watu, ni lazima tutakuwa mzigo mzito kwa watu tunaowahudumia. Sisi viongozi, kwa kuwa tumekuwa tegemezi kwa 100%, ndiyo maana tunabagua matajiri kupewa huduma kwa haraka kuliko maskini. Kwa kuwa tumekuwa tegemezi, tunatanguliza rushwa zaidi. Tano, Paulo hakuangalia maslahi yake. Paulo hakuangalia maslahi yake kama makuhani, bali alifanya kazi. Kile alichokipata Kilimsaidia katika utume na kusaidia wengine. Paulo angekuwa mbinafsi, angetegemea michango kwa 100% na wala asingefanya kazi, na kile alichokipata asingetumia kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kwa kuwa hakuwa mbinafsi, alichokipata alikitumia kwa ajili ya kazi ya Mungu. Nasi tusiwe binafsi, tusiangalie maslahi yetu binafsi. Sita, Paulo alijali shida za wengine. Paulo alijali shida za wengine. Paulo ni kinyume cha Mafarisayo na makuhani. Hawakujali shida za wengine, lakini Paulo alijali shida za wengine na aliwasaidia kwa wakati. Kwa kuwa alijali shida za wengine, hakutaka kuwaelemea na kuwatwisha mzigo mkubwa. Ndio maana alifanya kazi. Nasi tunapaswa kujali shida za wengine. Saba, Paulo kile alichokihubiri alikiweka katika matendo. Paulo kile alichokihubiri alikiishi kwa matendo. Paulo ni kinyume cha Mafarisayo. Mafarisayo kile walichofundisha hawakukiishi kwa matendo. Paulo alisisitiza watu wafanye kazi na yeye mwenyewe alifanya kazi. Alisisitiza upendo, yeye mwenyewe alikuwa na upendo. Nasi tukiishi kwa matendo kile tunachowafundisha wengine. Nane, Paulo hakuwa na majivuno wala hakujikweza. Paulo hakuwa na majivuno wala kujikweza wala kujiona bora zaidi kuliko wengine. Paulo alikuwa tofauti na makuhani na Mafarisayo ambao walijikweza na kujivuna. Pamoja na kwamba Paulo aliongea na Yesu mfufuka, lakini hakujivuna wala kujiona bora zaidi kuliko wengine. Ingekuwa mimi na wewe nimepata nafasi hiyo, ningejikweza na kujiona bora zaidi kuliko wengine. Lakini kwa Paulo haikuwa hivyo. Hivyo Paulo ni mfano wa kuigwa wa mtumishi mwema. Hivyo ndugu wapendwa, leo tuombe neema ya kutambua majukumu yetu na kuyatimiza. Na tuombe msamaha kwa Mungu pale tulipomkwaza kwa kushindwa kutimiza majukumu aliyotupatia. Badala yake vyeo vyetu tumetumia vibaya. Itukuzwe damu ya Kristo! Milele amina.
Na neno la Mungu twende kuhubiri, tushirikishane tone la upendo, mahangaiko ya watu tujifunze, tushirikishane tone la upendo. Tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo.